Tukiangazia mengine, wakazi wa msitu wa Mau watasubiri siku 45 kwa mahakama kutoa uamuzi wa kusimamisha au kutosimamisha shughuli ya kuwafurusha kutoka msituni humo.
Na haya yakijiri, madai ya maafisa wa usalama kuwasaka na kuwanyanyasa waliofurushwa eneo la Olulunga huko Narok yameibuka.
Katika kambi ya muda ya Olulunga, waliofurushwa kutoka msitu wa Mau wanaishi kwa hofu. Wakazi wanadai baadhi ya maafisa wa usalama wanaopaswa kuwalinda wamewageukia kwa kuwabaka na kuwanyanyasa kimapenzi.
Mpaka saa hii hata tujui wamama hao wamama walitoka wapi na walienda hospitali gani, mpaka saa hii tujajua na tujapata matokeo sawa. Na waskari vile walifanya hiyo maneno sio ya kwanza, walifanya siku ingine tena, juzi tena na jana walifanya hiyo maneno.
Hata hivyo, hawajapiga ripoti kwa polisi kwa kuhofia dhulma zaidi. Aidha, wanasema wako katika hatari kubwa ya kuambukizwa magonjwa.
Yes.
Na wakazi hao itawabidi kusubiri siku 45 kujua iwapo shughuli ya uhamisho itaendelea au la. Hii ni baada ya mahakama ya mazingira na ardhi huko Narok kumaliza kusikiza kesi iliyowasilishwa tarehe 13 mwezi huu.
I'll deliver this ruling on 17th, which is, I think, a Monday, okay, at 3 p.m.
Hii ina maana awamu ya pili ya kuwafurusha wakazi kutoka msituni Mau huenda ikachelewa kuanza. Miongoni mwa masuala yaliyojadiliwa ni uhalali wa hati miliki, kuongezwa kwa muda wa miliki wa vipande vikubwa vya ardhi, uhalali wa mpaka wa msitu pamoja na jinsi uhamisho huo ulivyotekelezwa. Jane Ngwiri, NTV.